Unapokuta mtu anaanza kufanya analysis, anasema kwa siku mbili hizi utawala wa rais unakwenda vizuri. Nitaka niwakumbushe jambo moja kwamba Mheshimiwa Rais na hasa Mama Samia ambaye tunamrejelea ameanza kuwa kiongozi kwa miongo mingi kidogo, na ingekuwa faraja kubwa sana historia yake ikafafanuliwa vizuri ili Watanzania waweze kuelewa kwamba sasa nchi imepata mtu wa aina gani. Mama Samia ameshakuwa waziri katika Wizara ya Muungano, lakini vile vile ameshakuwa makamu wa rais, ukiachana na historia ya nyuma kidogo. Lakini vile vile ameshakuwa mwenyekiti mwenza kwa maana ya lile bunge la katiba. Mambo haya yote yalikuwa yanatosha kabisa sasa kumfafanua vizuri kabisa, na hasa anapokuja kuingia kushika urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unapoanza kuona watu wanatumia muda wa siku mbili wanaanza kusifu, ndio lile nililolisema ndani yake kuna unafiki, kwa sababu tunatumia data ambazo Mheshimiwa Rais hajaanza kuzifanyia kazi, bali tunatakiwa tutumie data za nyuma na trend yake ya performance, namna alivyoifanya katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais aliyefariki kwa maana ya Daktari John Pombe Magufuli, yeye mwenyewe kwa ridhaa yake na akapata baraka kwenye chama, akamteua kuwa mgombea mwenza kwa maana ya kuwa makamu wa rais. Sasa kama yeye mwenyewe Daktari John Pombe Magufuli alimteua na chama kikaunga mkono, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sisi hatukumjua, bali rais alimjua vizuri na Chama cha Mapinduzi kilimjua vizuri sana. Kwa hiyo kumbe hakuna mashaka ya aina yoyote ambayo sisi kama Watanzania twapaswa kuwa nayo kuhusu aina ya uongozi na aina ya utawala anaweza kuwa nao. Lakini egemezo la hoja ni nini? Tuangalie miaka aliyoperform nyuma kabla ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtakumbuka kwamba tunapozungumzia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Samia Suluhu Hassan, maana yake ni kwamba kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, kofia ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio pia anaivaa hiyo hiyo kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Wapo watu wanaweza kaanza kujiuliza, ataweza kweli? Ataweza kweli? Sasa nifafanue yafuatayo kwamba sisi aliyotuteua, sisi tulio viongozi ambao tuko kwenye grassroots, maana yake ni kwamba ukianza kuwa mwizi alafu huku unauliza ataweza kweli, maana yake ni kwamba kuweza kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna uhusiano wa moja kwa moja na matendo tulionayo viongozi na wananchi huku chini. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 30 kama ambavyo imekushatangazwa na katibu wa itikadi na uenezi taifa ndugu yetu Polepole, maana yake ni kwamba mchakato utakaofanywa sasa ni kumpa kura ili awe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Na atakapokuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, maana yake atakuwa sasa ni mkuu wa serikali, lakini vile vile atakuwa ndiye mkuu wa chama. Inawezekana kuna majitu machache ambayo pengine yangetamani sana pengine kicheo kiwe kwao. Tusipoteze muda kujadili hilo, bali tutende kazi, tuchape kazi, tuepuke wizi, tuepuke rushwa, tuepuke vitu vingine vya hovyo. Hapo kama kiongozi ukifanya vizuri katika masuala hayo, maana yake ni kwamba rais atakuwa na nafasi sasa ya kuendelea kulikimbiza taifa, kwa sababu sisi wateule na watu wengine ambao ni wananchi tutakuwa tunafanya kazi sasa ile kwa mujibu wa taratibu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi ni muda mwafaka wa kuzungumza kuhusu kumpa uwenyekiti, lakini vile vile ni muda mwafaka wa kuzungumzia kuhusu namna ya kutenda kazi kwa uhodari na ubora, kwa uadilifu na viwango, kwa sababu sasa taifa letu limekwishawekwa katika misingi iliyo sahihi. Sisi tunaendelea kupokea fedha nyingi za miradi, tunaendelea kupokea masuala mengine mengi yanayotoka kwenye serikali kuu. Maanake ni kwamba hakuna kitu hata kimoja kilichosimama. Sasa kama hakuna kitu hata kimoja kilichosimama, hakuna sababu hata kidogo ya kuleta nongwa ambayo haitakuwa na tija kwa taifa letu. Ni wasihi wenzangu wana Mbeya, mahali popote mtakapokuta kuna mijadala ya kuanza kuleta kejeli, mijadala ambayo haileti afya katika uongozi, Mijadala ambayo mtu anafanya makosa eti kwa sababu anazozijua yeye. Niendelee kuwashauri kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anatumia msaafu ule ule, katiba ile ile, sheria zile zile, miongozo ile ile, sera zile zile kuliongoza taifa letu.